Basi nichukue fursa hii tuweze kukabidhi kile kiasi cha fedha tulichokuwa tumekiahidi. Hivyo nimkabidhi afisa mtendaji mkuu wa COSTECH Dr. Amos Nungu aweze kumkabidhi afisa mtendaji mkuu wa TBC Dr. Ayub Rioba aweze kuwakilisha ama kuwakilisha kiasi hicho cha shilingi milioni 10 kwa kila mbunifu kulingana na ahadi ambayo tuliahidi jana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hafla ile iliyokuwa imefanyika pale Ikulu.
Tunasimama.
Hii ni kwa ajili ya Mwafute na hii ni kwa ajili ya Ngairo.
Sasa kwani kwa sababu TBC ndo waliwaibua hawa wabunifu na tuliahidi jana kwa Mheshimiwa Rais kwamba tutachanga shilingi milioni 10 kwa kila mmoja, kwa tunakabidhi kwa niaba kusudi uweze kuwakabidhi kwa niaba yetu kama ulivyofanya mara ya kwanza kuwaibua kupitia kipindi chako cha Hadubini.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Yeah.
Na mimi nitumie fursa hii kwanza kabla sijawakabidhi, niwashukuru sana COSTECH kwamba kusema kweli hii ni ishara nzuri sana kwamba jana tu tumekuwa pale Ikulu na nyinyi mmeahidi na kweli leo mmetekeleza. Kwa kweli nawashukuru sana na naamini ndugu zangu mmeamini sasa kwamba kilichotokea jana na kitakachoendelea kwa kweli kina maana kubwa kwenu. Sasa naanza na hii ni Lionel Celestine Ngairo.
Nikushikie.
Hii ni 10, ndugu yangu. Ni karatasi tu lakini ni hela, itakuwa hela tu muda wote. Haya. Na ndugu Pwagu.
Naam.
Unajua sasa nilikuwa naangalia jana nasema kwa nini wasiwe Pwagu na Pwaguzi? Ingawa wao miradi yao inafanikiwa, sio kama ya... Na hii hapa milioni 10 imetoka COSTECH.
Asante sana ndugu Rioba. Nashukuru.
Na nikushukuru sana sana kusema kweli, na naamini tutaendelea kushirikiana.
Na sisi tuwashukuru. Jamani, tushirikiane, nchi ni ya kwetu wote, tuijenge kwa pamoja.
Asante sana. Ndio. Asante sana.
Asante sana.
Yeah.
Na lingine labda ni kwamba jana tulimwahidi Mheshimiwa Rais kwamba Ijumaa ambayo ni leo tutatoa kiasi tulichoahidi, lakini pia tulielekezwa kwamba tutoe certificate za kuwatambua.